Wananchi wa vijiji saba wanaozunguka kiwanja cha ndege cha kimataifa Kilimanjaro KIA wameiomba serikali kumaliza haraka mgogoro wa muda mrefu baina yao na uongozi wa KIA kwa madai kuwa wamekuwa wakirudishwa nyuma kimaendeleo kutokana na kuishi kwa hofu eneo hilo. Kwa hivi sasa eneo hilo lenye ekari zaidi ya 11,000 linakadiriwa kuwa na kaya 5,000 tofauti na tathmini ya mwaka 2001 iliyobaini uwepo wa kaya 289 zilizoingia KIA na kuweka makazi ya kudumu.
Kwa kweli kwa sisi wanawake wa KIA kila mara tunapata taharuki kwa ajili ya viongozi wetu waliochaguliwa walioko huko juu. Mawaziri wako maofisini, wao hawajui maneno yao wanayoyatoa, kauli zao zinaleta madhara gani kwa wananchi. Kiukweli hii kauli aliyotoa waziri juzi imetuletea taharuki kubwa sana, kwa sababu sisi tunajua kwamba tunaye rais anaweza kututetea. Tunajua tuko kwenye maeneo yetu halali, hatuko kwenye maeneo ya watu, wala sio sisi sio wavamizi. Tumeshangaa sana kusikia kauli mbaya sana ya kuogopesha wananchi eti kwamba hawa watu wafidiwe waondoke. Hicho kitu mimi ninakikataa na nakipinga kabisa, na namwambia mama yetu Samia Suluhu, tunamuomba kwa sababu tunajua yeye ni mwanamke kama sisi, anajua shida mama alionayo. Hatujui pa kwenda, hatujui pa kuondokea, kwa sababu sisi hapa ni manyumbani mwetu, sisi hapa ndo tulikokulia, mababu na mabibi wote wako mahali hapa. Kwa hiyo tunaomba sana na tunamuomba sana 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 haliingilie jambo hili.
Natonyorra.
Anasema anampenda sana Mungu kwa sababu yeye ndo alimpenda.
Tadua nanu paini eunoto oltarito atoiunyieki.
Tangu mimi nimezaliwa enzi za mababu zetu wa zamani.
Tadua taata paatii ene ejo Enkai paang'or enkop ai.
Mungu alivyomuumba alijua alimuweka ili aje atetee ardhi yake.
Amu tadua enakop enaai tenakop atoiwuoki.
Hii ardhi ni ya kwake na amezaliwa hapa.
Hoo naatoiwuoki tene naa ilarrabali ake eyau aaponu aapik enkop ang'.
Anasema kwamba yeye amezaliwa hapa lakini anashangaa kila kukicha ni ugomvi tu.
Tudung'o. Aidipa.
Kwa hiyo bibi anasema kwamba anaomba serikali imtetee na itetee watoto wake kwa sababu yeye ni wa zamani sana, ukiangalia umri wake. Anaomba sana serikali isimamie hilo jambo.
Kauli za wananchi hawa zinakuja ikiwa ni siku chache kupita tangu naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mwita Waitara kusimama bungeni na kuliambia bunge kuwa serikali ipo katika mchakato wa kufanya tathmini upya ya wananchi walioingia ndani ya eneo la kiwanja cha KIA ili kuwalipa fidia, kwani ya awali ilishapitwa na wakati.
Mheshimiwa Spika, mwaka 1969 serikali ilitenga eneo lenye ukubwa wa ekari 11,085 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, yani KIA. Eneo hilo lilipimwa mwaka 1989 kwa ramani ya upimaji namba E 255/18 iliyosajiliwa na namba 2301264, inafahamika kama FAM namba 1 yenye hati namba 22270 iliyotolewa tarehe 20 Machi mwaka 2005. Mheshimiwa Spika, na mwaka 2001 serikali ilibaini kuwepo kwa baadhi ya wananchi kutoka vijiji vinavyopakana na KIA vya Sanya Station, Chemka, Tindigani na Mtakuja vilivyopo wilaya ya Hai na hivyo Majengo, Samaria na Maluba vilivyopo wilaya ya Arumeru kuingia kwenye eneo la KIA na kuweka makazi ya kudumu. Serikali ilichukua hatua za kufanya tathmini shirikishi wa mali za wananchi ili kuwaondoa kwa lengo la kutimiza azma ya serikali kuendeleza KIA na pia kulinda usalama wa kiwanja. Katika utathmini huo ilibainika kwamba ndani ya eneo hilo kuna kaya 289 zenye thamani ya fidia iliyotakiwa milioni 426 na 20,500. Fedha za kulipa fidia hizo hazikuwepo wakati huo, kwa hiyo fidia haikulipwa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2013, 18 na 19 kwa nyakati tofauti, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kushirikisha TAMISEMI, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Fedha na Mipango, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, Ofisi ya Wakuu wa Wilaya na wakurugenzi wa wilaya za Hai na Arumeru imekuwa ikishughulikia swala hili kwa kushirikiana na uongozi wa vijiji husika ili kupata suluhu kwa kubaini idadi ya kaya zenye makazi ya kudumu katika eneo la KIA na kufanya tathmini upya. Mwezi Juni 2018 zoezi la uwekezaji wa alama ilianza ambapo vijiji vya Majengo na sehemu ya jiji cha Mtakuja viliwekwa alama za kudumu. Vijiji vya Samaria na Malula vilivyopo wilaya ya Arumeru, vijiji vya Tindigani Na Sanya Station katika wilaya ya Hai vilikataa kutoa ushirikiano kwa timu ya wataalamu kwa kukataza wataalamu kuingia kata katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imejipanga kukamilisha zoezi hili, kurudishia mipaka ya kudumu ya KIA na kubaini idadi ya kaya zilizopo ndani ya kufanya tathmini upya na kupata kiasi ambacho kinatakiwa kulipwa ili zoezi hili liweze kumalizika. Asante Mheshimiwa Spika.
Kufuatia kauli hiyo, wananchi kutoka katika kata za KIA na Masama Rundugai wamesema kuwa wapo tayari kuzungumza na serikali ili wafikie katika maeneo wanayoishi ili kujionea hali halisi kuwa wao sio wavamizi na wameishi maeneo hayo tangu kizazi na kizazi.
Kamati zote zinazotumwaga kuja kuongelea hili jambo wanaishia airport KIA. Hawajawahi kuja kuonana na wananchi huku. Nina uhakika wa kusema kwamba kamati yoyote iliyotumwa kuja kuongelea hili jambo hakuna hata moja iliyokuja kwa wananchi. Kwa hiyo wao wanakuja wanaishilia pale airport, wanaondoka, wanaenda kusema kwamba kaya ni 200. Hawa wananchi wote walioko hapa vijiji vitano vyote vinaathirika. Tunaomba sana, tunaomba sana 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 serikali yetu sikivu. Wananchi hawa hawana pa kwenda. Wananchi hawa wamebaki kwenye taharuki kila siku. Kila kukicha watu hawana amani. Kila kukicha tunasikia kwamba leo wanaondolewa, kesho tunaondolewa, kesho tunafanya nini? Tunamwomba mama yetu, kama kamati tutakayoituma sasa hivi kwa ajili ya kuja kufuatilia hili jambo, tunaomba lije vijijini, likutane na hao wananchi, lione athari tutakazozipata baada ya kutuondoa mahali hapa.
Nasema kama kiongozi wa mila, kwa hii hali ambao tulitangazwa tangu juzi hajatufurahisha kama Malaigwanani. Kwa sasa sisi ndio tunayehusika sana. Baada ya kusikia hali hiyo, tumebidi tukae tujiulize kabisa, kwa tangu mwanzo tunakuaga na tatizo hili hili, lakini hajawahi kutokea kama ile la juzi kwamba tumesemekana sisi ni wafamisi. Tumefika mahali ambao tunashindwa hata kutuliza wananchi kutokana na hali yenyewe ilipotangazwa kwamba sisi ni wafamisi. Kawa tumekasirika kwa hilo sana.
Halaiki mnayoona hapa mbele yenu ni wananchi wa vijiji saba. Wananchi hawa ni kwamba uwanja wa ndege wa KIA unawanyang'anya makazi, inawanyang'anya malisho na unawanyang'anya mashamba yao makubwa ya kilimo. Ndugu waandishi wa habari, mimi nimesema tu nizungumze kilio hichi. Tunamuomba mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Najua ni mama wa wanyonge, anatambua unyanyasaji unaoendelea katika kata yetu ya KIA. Aangalie hili jambo kwa mapana. Mheshimiwa mbunge ameongea vizuri sana. Naomba atume tume huru ije ihakiki madhara ambayo serikali itapata baada ya kufukuza watu hawa, kwa sababu naamini kamati zote zilizotumwa ya kina Harrison Mwakyembe, ya kina Tibaijuka, zote hazijafanya kazi kihalisi. Naomba rais atume tume huru ije iangalie madhara. Kaya zinazopata shida baada ya mgogoro huu ni kaya zaidi ya 5,000, lakini kwenye makabrasha inatamkwa kwamba kaya 200 na kaya 200 na ni robo kitongoji. Hapa tunayo majengo ya serikali, tunayo misikiti, tunayo shule za msingi. Hiyo miundombinu yote ya serikali, naomba serikali ichukue nafasi ili kutatua huu mgogoro, ije ijionee wenyewe, itume tume huru ije ihakikishe kwamba ni kiasi gani cha wananchi wanaumia hapa. Ni ukweli usiopingika, wananchi wanaumia, mifugo inaumia, hakuna mtu asiyelalamika kwa hili jambo. Tangu tupate taarifa ya Mheshimiwa Waziri, kata yangu imepata taharuki kubwa. Nipase tu sauti kwamba kwa niaba ya wananchi wa KIA, kwa kweli tunaomba mama yeye mwenyewe ndiye anaweza kututatulia huu mgogoro.
Kwa mujibu wa serikali, uwanja wa KIA ulianzishwa mwaka 1969, eneo likapimwa mwaka 1989 kwa ramani ya upimaji namba E 255/18 na kusajiliwa kwa hati namba 22270 iliyotolewa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2005.